Ebwana, bila kupoteza time niwakaribishe tena katika episodi ya 255 baada ya kuikamilisha vyema episodi 254. Nini kitakachofuata katika hii burudani safi kabisa wanaita Faltu? Na hii hapa ni sauti ya Mfalme Msati mwana wa Singida, baba la baba, inarindima tena kwa mara nyingine. Kumbuka tuliishia hapa katika episodi 254.
Tiger Singh.
Haya basi, wakati wanahitaji kumfahamu kiundani huyu kijana ni nani na ametoka wapi, wao wanajua ni mtoto wa kiume.
तो Leafy vegetable
Umeona? Sasa Faltu anasema kwamba nimeshapita kila mahala, sehemu nyingi sana, nimefanya kazi ya kupikia watu maarufu, watu mbalimbali, kweli nitakuja kuishi bila ID card?
गूंदे हुए आटे की तरह।
पे पड़े हुए।
Sasa anakumbuka alipopewa ID card alipewa kwa staili hapa. Aliambiwa kwamba chukua hii. Akasema jamani, sijawapa jina langu, sijawaambia chochote, mmenipa jina lingine.
Bhati लिखा है,
Anaambiwa kuanzia sasa utaitwa Roshnal Patil.
थोड़ा सा copy paste करके
Tumeamua kukupa jina jipya, kwa kifupi utajiita Rocky, kwa sababu unakwenda katika familia kubwa sana ya Metal.
छोटा।
Familia ya Metal ni familia kubwa, lazima watakuuliza ID card, umetoka wapi, unaishi wapi, namba yako ya simu, kila kitu.
तो तू क्या करेगी?
Kwa hiyo nadhani utafanyaje?
तो अभी हमारे पर विश्वास ना
Sasa mmeshaniamini mimi ni nani eh? Maana nimewaambia mimi naitwa Rocky, mnashindwa kunielewa. Okay. Jina sio sababu wala ID card sio sababu.
Mumbai में रहना है।
Kama unaishi hapa Mumbai, tunatakiwa kufahamu kitu kimoja kwamba unaishi sehemu gani, au kwanza tuachane na hizo biashara za kupiga simu kutaka kujua unatoka wapi.
एक
Kama kadi inaonyesha unaishi wapi basi inatosha. Binti anasema ese. Savita, lakini huyu bado ni kijana mdogo sana.
20 साल
Miaka 20 bado huyu. Tutaishi naye vipi humu?
अरे वाह जी अंकल जी,
Sasa binti akamdakia pale pale jukwaa juu.
My God, अरे हमारे को ऐसे जज कैसे कर सकते हो? है को के पता मारे ऊपर साक्षात बजरंग बली का
Alimwambia kitu ambacho mimi ninachoamini siku zote katika maisha yangu ni kwamba huwa napata baraka popote niendapo, napata baraka. Usiwe na pressure wala hakuna ambacho kinachoharibika, sawa? Mimi bado ni kijana mdogo sana, lakini nakimbilia ndoto zangu. Natamani siku moja nije kwamba mtu fulani mkubwa sana na niafurahie matunda yangu. Okay, tuachane na hayo, mtu kajiandae na party, maana muongeaji sana huyu binti, huyu kijana.
चलो चलो भाई, पार्टी के लिए रेडी होना है, आओ।
Wakati anaendelea kuburudika pale, mzee baba anacheza nyimbo ambao anasema salam Rocky bye. Haya, shughuli kweli kweli. Wakati anasepa, Ayani alimdaka mkono.
लड़कों के हिसाब से तेरे हाथ कुछ ज्यादा ही सॉफ्ट नहीं है?
Anasema mkono wako mbona umekuwa ni laini sana kupita kiasi, kama vile mtoto wa kike wewe. Nimekufa.
क्या?
मर गई थी मारी मती।
Nasema nimekufa na maanisha ni hebu achana mimi bwana.
Hello को सच्चे तो industry मारे से इतने
Hii nyumba ina shida gani? Ah, sasa hivi tu alikuwa ananiuliza maswala kuhusu ID card. Naona nikamata mkono wangu tena ananiambia tu kwamba sijui nina mkono kama wa kike. Mbona madharau sasa haya?
मारे को भगवान ने ऐसे
Hivi Mwenyezi Mungu kwa nini ananiletea mitihani migumu kama hii katika maisha yangu, lakini eti
पहले लोग हमारी हाइट को लेकर हमारा मजाक उड़ाते
yaani hawa wametoka tu kunisimamisha sasa hivi na masiara mengi ya kutosha. Tena naona niambia habari za mwanzo.
नहीं ना,
Kaambia umeshamaliza? Sikia nikwambie.
Actually
Kiukweli
पापा ने तुझसे जो कुछ
kwa kile ambacho alichokifanya baba yangu hapa, naomba umsamehe.
कहा ना कि जो लोग घर छोड़ के भाग जाते हैं उनके साथ ऐसा ही होना।
Unajua nini? Anasema kama wewe ulivyoweza kukimbia nyumbani kwenu kama ulivyoweza kusema, na ukirudi utakwenda kufanya kitu gani? Mimi nilisababisha msichana mmoja alikimbia nyumbani kwao. Na yule msichana baada ya kukimbia ndoto zake ilikuja kuwa ni mcheza cricket mmoja mzuri, na niliahidi nitatimiza ndoto zake.
और लाइफ सब।
Lakini mpaka dakika hii sijui mahali aliko, na namtafuta nijue alipo, lakini sijui mahali aliko. Kinaniuma sana hicho kitendo. Natamani ningempata nitimize ndoto zake, lakini sijui mahali aliko.
तू जैसी एक लड़की है जिसे जानता हूँ मैं,
Ninamfahamu vizuri sana yule msichana. Da.
अब अपने सपने पूरे करने के लिए।
Niliahidi kwamba nitatimiza ndoto zake na nitazikamilisha, lakini mwisho wa siku nimeshindwa.
पता नहीं अब कहाँ खो।
Sijui wapi alipo kwa sasa, sijui anafanya nini.
काश मैं थारे को बता सकती माँ,
Binti anasema natamani sana nikuambie WhatsApp kwamba ni mimi niko hapa,
मारे मुजरिमों का पता ना लगा लेती।
lakini sijui naanzaje kukueleza ili ukanielewa.
मैं चलूं काम है।
Mimi naenda bana, naenda kujiandaa na shughuli huko, sawa? Shika hii.
Thanks you.
Asante. Baada ya kuondoka, kanyosha moja kwa moja mpaka jikoni. Anatembea kiume kabisa.
Rocky, ये आज list है, एक भी dish miss नहीं होनी चाहिए।
Rocky, hii ni list eh? Hakikisha kwamba hautoharibu hata kimoja hapa, sawa?
आज तो तू गया बेटा Rocky,
Leo ndo mahala pa kufia hapa Rocky.
उसमें भी आधे से ज्यादा अंग्रेजी
Sasa mbona imeandikwa Kiingereza?
ने।
Na mimi nishajisifia kwamba nafanya kazi kwa watu maarufu, nimeshafanya kazi kwa watu makubwa. Hebu nisome.
Oh wow, Menu में काफी वैरायटी है।
Wow.
अभी से तैयारियां शुरू करनी पड़ेगी।
Basi tuanze.
तो किसी को कोई ऐतराज ना हो तो कृपया करके किचन के बाहर जाइए और ये लिस्ट हमारे को दे दीजिए।
Haya, msogope. Anasema kama hamtojali basi tokeni nje ya jiko alafu listi niachieni mimi.
तो खाना कैसे बनेगा?
Sasa chakula peke yako unahitaji kupika?
खाना भी थे ही बनाओगे,
Anasema hiki chakula peke yangu naweza kukipika mwenyewe hata msio na pressure. Nyinyi nendeni nje.
लोग जाओ, खाना तो मैं अकेले ही बनाऊंगा।
रॉकी, तुम अकेले
Rocky, peke yako unawezaje?
आज तुम्हारा यहाँ पहला दिन है।
Kumbuka leo ndio siku yako ya kwanza hapa jikoni.
कहाँ रखी
Hakuna ambacho unachokifahamu na hujui tu vimewekwa wapi.
कैसे कर पाओगे तुम? देखो, हम सब मिलके करेंगे तो फटाफट हो जाएगा।
अरे थे लोग समझने की कोशिश करो, अगर मैंने थारी मदद ले ली ना तो मारी बजरंग बली मारे से नाराज हो जाएंगे और ये मैं हरगिज ना होने दे सकता। इसलिए थे लोग जाओ, इतना ही मन करा तो बाहर की तैयारियां संभाल लो, बाकी किचन तो मेरे हवाले करो, मैं ही संभालूंगा।
जब रॉकी इतना कॉन्फिडेंट है
Anasema ujasiri wa Rocky aliokuwa nayo hakika ni hatari sana.
ना, बचा तो
Basi sawa, sisi tuende zetu tukakae, tuende zetu huko nje na jikoni, tumwache yeye afanye shughuli zake.
बड़ी समझदार लगती है
Huyu jamani, huyu msichana ni muelewa sana.
खाना बना।
Ningeomba basi haya wote mtoke nje.
सब अच्छे से करना।
जी बिल्कुल।
Basi uandae vyema kabisa, sawa, haina shaka.
हे बजरंग बली, थारा नाम लेकर ही जिम्मेदारी तो अपने कंधों पर ले ली, अब थे मारा बेड़ा पार लगाना please.
Sasa binti peke yake chakula atakipikaje hiki? Ngoja tusubiri tuone.
फल
Kawatoa watu ambao wanatakiwa wamsaidie. Mwisho wa siku sasa amejiingiza kwenye mkenge mwenyewe.
बनाएगी कैसे? India.
Shughuli iko hapa mzee baba. Leo ataipenda.com hii. Binti yuko fasta kinyama. Mishemishe jikoni kama kawaida. Haya.
वाह, Arrangement है।
Wow. Kila kitu kimeandaliwa vizuri eh?
Tanu ने party arrangement में कोई कसर नहीं छोड़ी।
Anasema Tanu aliniahidi ya kwamba ataandaa hii party, kamwe hawezi vunja kiapo. Kweli eh?
तो हमेशा तुम्हारी ही रहेगी।
Anasema ndio hivyo, ndio ninavyojuaga siku zote ya kwamba Tanu ni mzuri sana katika maandalizi. Yuko wapi kwanza Tanu? Anakuja Ayani akiwa na Tanu. Kumbuka ni katika episode ya 255. Mambo ni mazito mzee baba.
Wow भाभी,
Wow, wifi.
Beautiful.
Umependeza.
Don't be surprised अगर आपको दोबारा ये ड्रेस ना मिले अपने वार्डरोब में।
Suhana.
Suhana.
बुरी बात है बेटा।
Anaambia shida nini mwanangu? Tanu.
सच में तुम
Hakika umependeza sana tu.
भी बहुत अच्छा हुआ है।
Yaani kwa kweli umependeza sana mwanangu.
बातें कीजिए, मैं खाना बना के नहीं check.
Okay, basi kama ni hivyo haina shaka. Basi tuandae chakula moja kwa moja. Hebu nakumbuka hii ni episode ya 255. Tuende katika episode 256 tujue nini kitakachofuata.
सब ठीक है ना? आपने मुझे ऐसे क्यों रोक लिया?
तन्नू तेरे सवाल।
Rocky, कमाल का खाना बनाया है।
Competition के एफर्ट्स वेस्ट नहीं गए।